Watu wa Mungu hawaioni, mnaona lakini viongozi wanavyotufanya sisi kama chupi zao. Mimi nikisema mnasema nina ukali wa maneno, ila hamuoni mambo Gerson Msigwa anayofanya na serikali ya CCM. Si ndio watu wa Mungu? Hivi kweli kiongozi mwenye uadilifu, utu na utulivu, uliyefundishwa nini maana ya uongozi, unasimama mbele ya hadhara na kutuambia meli iliyokamatwa huko ya madawa ya kulevya ni ya Zanzibar, sio ya Tanzania? Zanzibar ni wapi? Ni huku kijijini kwa bibi yangu nilipo, si ni Tanzania? Why are you leaders like this? Gerson, when you stand in front of the mirror and look at yourself, are you proud of yourself? Ama unaona kajinamizi kashetani? Ukiangalia watoto wako unajifurahia wewe kama kiongozi, wewe Gerson wewe. Na huo mdomo wako sijui umefanyaje. Na huo mdomo unanipa mashaka. Kwani umebabuka? Unazingatia dawa? Viongozi acheni upumbavu, sisi si wajinga, sawa? Yaani mmeona haitoshi, mmeamua sasa kutuonyesha na biashara zenu waziwazi. Mnaenda kuuza madawa ya kulevya huko, mnaharibia nchi yetu sifa, and you guys don't give a shit. Why? Because you guys don't love Tanzania. Hamuipendi nchi yetu. Mama Samia na mwanao mmeona hamtosheki, sasa mtuonyeshe kabisa sisi ni madrug dealers. Mtatuambia nini? Tutaelewana tu. Muda unakuja, wakati utafika tu, tutaelewana. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini for now. Watu wa Mungu hawaioni, mnaona lakini viongozi wanavyotufanya sisi kama chupi zao. Mimi nikisema mnasema nina ukali wa maneno, ila hamuoni mambo Gerson Msigwa anayofanya na serikali ya CCM. Si ndio watu wa Mungu? Hivi kweli kiongozi mwenye uadilifu, utu na utulivu, uliyefundishwa nini maana ya uongozi, unasimama mbele ya hadhara na kutuambia meli iliyokamatwa huko ya madawa ya kulevya ni ya Zanzibar, sio ya Tanzania? Zanzibar ni wapi? Ni huku kijijini kwa bibi yangu nilipo, si ni Tanzania? Why are you leaders like this? Gerson, when you stand in front of the mirror and look at yourself, are you proud of yourself? Ama unaona kajinamizi kashetani? Ukiangalia watoto wako unajifurahia wewe kama kiongozi, wewe Gerson wewe. Na huo mdomo wako sijui umefanyaje. Na huo mdomo unanipa mashaka. Kwani umebabuka? Unazingatia dawa? Viongozi acheni upumbavu, sisi si wajinga, sawa? Yaani mmeona haitoshi, mmeamua sasa kutuonyesha na biashara zenu waziwazi. Mnaenda kuuza madawa ya kulevya huko, mnaharibia nchi yetu sifa, and you guys don't give a shit. Why? Because you guys don't love Tanzania. Hamuipendi nchi yetu. Mama Samia na mwanao mmeona hamtosheki, sasa mtuonyeshe kabisa sisi ni madrug dealers. Mtatuambia nini? Tutaelewana tu. Muda unakuja, wakati utafika tu, tutaelewana. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini for now. Watu wa Mungu hawaioni, mnaona lakini viongozi wanavyotufanya sisi kama chupi zao. Mimi nikisema mnasema nina ukali wa maneno, ila hamuoni mambo Gerson Msigwa anayofanya na serikali ya CCM. Si ndio watu wa Mungu? Hivi kweli kiongozi mwenye uadilifu, utu na utulivu, uliyefundishwa nini maana ya uongozi, unasimama mbele ya hadhara na kutuambia meli iliyokamatwa huko ya madawa ya kulevya ni ya Zanzibar, sio ya Tanzania? Zanzibar ni wapi? Ni huku kijijini kwa bibi yangu nilipo, si ni Tanzania? Why are you leaders like this? Gerson, when you stand in front of the mirror and look at yourself, are you proud of yourself? Ama unaona kajinamizi kashetani? Ukiangalia watoto wako unajifurahia wewe kama kiongozi, wewe Gerson wewe. Na huo mdomo wako sijui umefanyaje. Na huo mdomo unanipa mashaka. Kwani umebabuka? Unazingatia dawa? Viongozi acheni upumbavu, sisi si wajinga, sawa? Yaani mmeona haitoshi, mmeamua sasa kutuonyesha na biashara zenu waziwazi. Mnaenda kuuza madawa ya kulevya huko, mnaharibia nchi yetu sifa, and you guys don't give a shit. Why? Because you guys don't love Tanzania. Hamuipendi nchi yetu. Mama Samia na mwanao mmeona hamtosheki, sasa mtuonyeshe kabisa sisi ni madrug dealers. Mtatuambia nini? Tutaelewana tu. Muda unakuja, wakati utafika tu, tutaelewana. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini for now.